Ibenge sio formula ya mwisho ya ushindi ndani ya klabu ya Azam FC. Kama ingekuwa ndo formula ya mwisho kwa sababu ya ubora wake na maarifa yake kama kocha, basi watangulizi waliokuwepo kabla yake wangeanza kuonyesha viashiria kwamba Azam FC wanaelekea kwenye kupata jibu. Utakumbuka wakati tunasoma darasa la tatu kwenye daftari la hesabu unagawanya kwenye maeneo matatu: swali, kazi, jibu. Kama ingekuwa Loi Florent tazama kama jibu la mwisho, basi kwenye upande wa katikati wa kurasa tungeona kuna kazi progressive ambayo Azam FC wameshaanza kuifanya. Tungeona walau wanafika nusu finali za kombe la Confederation, walau tungeona hivyo. Ibenge anakuja kumbadili Rachid Taoussi, kocha ambaye ni bingwa wa Confederation 2011. 2011 Rachid Taoussi.
11.
Lakini kabla yake wamepita kina Joseph Omog, uliwa mention hapo kabla.
Yeah.
Alichukua ubingwa akiwa na CA Leopards ya AC Leopards ya pale Congo Brazzaville, ubingwa wa Confederation. Hawa wote ni makocha wenye profile kubwa sana. Azam FC wanasajili wachezaji wenye quality, wana facilities, wana kila kitu. So kumpatia title kwamba huyu ndio atakayekuwa final say ya Azam FC kufika kwenye nchi ya ahadi, tutakuwa tunamuonea.
Sports Arena.